Tumekusudia kusema hivi, mahali ambapo baba zetu maisha yaliwapiga wakatembea wameinamisha vichwa hivi, hawana hata ujasiri wa kuinuka, sisi tutayakabili mashetani yaliyowazuia na tutayashinda, na sio tu kwa ajili yetu, lakini kwa ajili ya watoto wetu baada yetu. Some of us, ukimwangalia mzee, ukimuuliza ni nini ambacho mzee umefanikiwa kufanya, anaweza akakosa cha kuonesha, lakini asikosi cha kuonesha wakati alikuzaa wewe. Wewe ndio kitu chake alichofanikiwa kufanya. Mzee aseme sikujenga majumba makubwa, sikununua magari makubwa, lakini nilimzaa huyu mtoto, nikamlea huyu mtoto, nikamfundisha njia ya Bwana, na anachofanya ninaona kabisa kina dalili ya kuyakomboa maisha yetu na familia yetu. Oh, mpaka ifike mahali ambapo mafanikio ya kwanza ya mzee sio vitu alivyo navyo, ni wewe. Aionyeshe dunia yake, aseme nina mwanangu, nina kijana wangu, nina binti yangu. Ukafute aibu ya wazee wako. Ninakuombea Mungu akupe neema ya kutimiza ndoto za wazee wako walizokosa kuzitimiza, uzitimize wewe, na ukizitimiza uwashike mkono, uambie mzee, njoo uone, haya ndio ulioyatamani. Mama, njoo uone, haya ndio ulioyatamani. Hii ndio nyumba uliyotaka kujenga ukashindwa. Bwana amenifanikisha mimi, nimekujengea. May that become your testimony in the name of Jesus.